Si mnajua tulipanga tukasema tujenge reli, tujenge mabarabara, tuunganishe stima, tujenge hii ma TTI, kwa sababu lengo letu ilikuwa ni kujenga msingi ambayo tutatumia ili vijana hawa wapate ajira. That was our aim. Mnanielewa? Na tulipanga ndani ya Big Four. Si mulisikia Big Four? Tulikuwa tumepanga na rais ya kwamba ndani ya Big Four tuweke ajira ya hawa vijana kwa mambo ya housing, agro processing, value addition, manufacturing, hawa vijana wapate kazi. Tukasema tutaweka pesa ya kilimo kwa ile mambo ya food security. Tukasema tutaweka pesa ya universal health coverage ndio tupunguze gharama ya matibabu. Lakini wakati Bwana Kitendawili alitutembelea, alituletea Kisirani, chama yetu ikasambaratika, ile mpango ya Big Four ikakwama,akakuja na mambo ya Reggae, naye Mungu akatusaidia akasimamisha Reggae. Tunaelewana watu wa Gilgil? Na walikuwa na kiburi mingi, walikuwa wanatuambia nobody can stop Reggae. Sasa wamejua kuna Mungu dunia hii mwenye anaweza kusimamisha Reggae. Ama namna gani, watu wa Gilgil? Tunakubaliana? Mimi nawauliza hivi, ndugu zetu watu wa Gilgil, sawa sawa, mulinisikia nikisema siku ya Mashujaa, nilisema katika ile mpango tuko nayo, kwa sababu mpango yetu ni ya kuunganisha Kenya na kusukuma mambo ya maendeleo. Ile mambo hatukuweza kuyatekeleza kwa Big Four kwa sababu ya mambo ya Reggae na mambo mengine mengi. Mimi nimesema hiyo mpango ya Big Four mahali imebaki, tutajumuisha ndani ya hii bottom up ndio tuweze kutimiza ahadi yetu kwa watu wa Kenya.